Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Leo nakuletea taarifa kutokea kule Afrika ya Kusini kwa Madiba, yaani South Africa. Mwalimu mmoja anayefundisha shule iliyopo katika mji wa Pretoria kule nchini South Africa alifahamika kwa majina ya Lulu Menziwa, ameingia kwenye headlines za mitandao ya kijamii. Amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kila mtu akiweza kumuongelea. Kila mtu sasa hivi anamzungumzia huyu dada. Kitu gani kinamfanya wamzungumzie? Nitakueleza. Huyu dada bwana, yeye ni mwalimu wa somo la hisabati katika shule hiyo, lakini gumzo ni kwamba mavazi yake akiwa darasani ndio kitu ambacho kimeiacha dunia mdomo wazi, ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi waweze kumshangaa mwalimu huyu wa somo la hisabati. Tunafahamu kabisa kwamba somo la hisabati linahitaji umakini wa hali ya juu, mwalimu awe mtu fulani hivi, lakini mwanadada huyo akiwa na mavazi hayo hayo na kuweza kuvaa mitindo hiyo hiyo amekuwa akivaa darasani na kuweza kupiga picha akiwa na wanafunzi wake akiwafundisha somo la hisabati. Sasa mwanadada huyo pia amefunguka kutokana na watu wengi kuweza kuielezea shepu yake ilivyo, watu wengi kuweza kumshangaa alivyokuwa anavaa nguo za kubana anafundisha wanafunzi. Watu wengine wamecomment kwamba sio maadili. Watu wengine wameona kwamba bwana, wanaona comment kwamba wewe haufai kufundisha, inabidi uwe mwanamitindo. Kila mtu amekuwa na comment yake tofauti kuhusiana na huyo dada, wengine wakimwambia kwamba uongozi wa shule uko wapi unaruhusu mtu anavaa nguo kama hizi tena darasani hivyo. Na huyo dada alifunguka baada ya kuona kero imekuwa kubwa mtandaoni, naye alikuwa na haya ya kusema.
Station that are talking about me, yeah, this teacher, yeah. I'm not teaching your kid. Do you have your kid in my school? Do you have your kid in my school? No. So please stop it. No. How the boys, no. And then you're forgetting one thing. Ukuthi, I'm not teaching the kids on your age. I'm not teaching 25, 26 to 40 learners. My kids are younger. They don't have the man that the perfect man that you have. So you're coming here, nyah, nyah, nyah. How I'm going to concentrate? I'm not going to pass. I'm going to fail. I'm not going to miss a class. For heck. Khathele ngidiniwe yini? Stop taking me on the pictures that are trending on social media. Stop screen grabbing and send it to me. Please read it for yourself.
Bwana, ukimsikiliza vizuri mwanadada Lulu Menziwa, mwalimu huyo wa somo la hisabati katika hiyo shule, amechafukwa. Inaonekana amekasirishwa na kitendo chake cha watu wengi kuweza kuziposti picha zake katika mitandao ya kijamii. Amekasirishwa na watu wanaosema kwamba huenda wanafunzi wake hawaelewi, na ametoa majibu hapo akisema kwanza, cha kwanza hafundishi watoto wao. Na akauliza, je, hawa wanaolalamika watoto wao wapo katika shule hii naofundisha? Cha pili amesema kwamba wanafunzi wanaofundisha yeye sio hawa watoto ambao wana hizo tabia za kuwatamani walimu wao. Anasema anafundisha wanafunzi wenye maadili na mwanafunzi ambaye anahofia kufeli, yeye amesema hapana, wanafunzi wake wanafaulu. Amesisitiza kwamba vitu vingi vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii vistop, yani watu waache kuvumisha hivyo vitu. Yeye ni mwalimu ambaye anafanya kazi yake vizuri. Kwa ameonyesha kuchafukwa, ameonyesha hajachukizwa. Je, wewe mdau wa habari, na wewe umeona na wewe umeweza kushuhudia hiyo mikogo yake, hayo maungo yake na hizo nguo unazovaa. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, wewe unaonaje? Je, ungekuwa mwanafunzi kwenye hiyo shule ungeelewa? Na somo lenyewe unajua ni hisabati, somo la hesabu, inahitaji utulize kichwa, lakini kwa mavazi kama hayo, hebu niandike comment yako hapo chini, wewe ungekuwa mwanafunzi, ungekuwa ni mwalimu mwenzake, ungefanya nini? Hebu niandike kwenye comment hapo chini, afu mimi nitasoma hapa hapa studio. Bwana, mimi sina la ziada kwa leo. Habari kunatoka huko South Africa, Afrika ya Kusini. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.